Ujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali unapoongelea zaidi masuala yanayohusiana na uzalendo na ukuu wa Mwafrika au umuhimu wa mtu mweusi aache kujidharau. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo tuko hapa Afrika, viongozi wa Afrika hawatupendi watu wao. Naomba kuliongea, viongozi wa Afrika hawatupendi watu wao ambao ni wa Afrika wenzao au ni watu wao, yani kimsingi niseme hivi. Leo hii maisha ya watu weusi yamekuwa ni maisha ambayo hayana thamani mbele ya viongozi wao. Kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa kuangalia kinachoendelea sasa hivi Afrika Kusini. Cyril Ramaphosa ni rais wa Afrika Kusini, hajali kuhusiana na kinachoendelea kwa sababu mpaka sasa hivi kwa vurugu inayoendelea Afrika Kusini ni watu 200 sasa na wameshakufa tayari, hawapo tena kule kwenye nini hiyo nchi ya Afrika Kusini. Na hii inatokana na kuwa mahakama ilikuwa imemhukumu aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma kwa kutumia madaraka vibaya, kuwa alikuwa ni mla rushwa. Okay, mimi sikatai, lakini nataka niangalie kwa namna nyingine. Lakini pamoja na kushutumiwa hayo madai kuwa alikuwa ni mla rushwa na vitu vingine vingine, ikaamuliwa kwamba achukuliwe aende akafungwe gerezani. Na Zuma akaomba kwamba jamani, naombeni mnifunge kifungo cha nyumbani kwa sababu huko gerezani nikienda afya yangu sio nzuri, lakini bado wanamkatalia. Ndio fujo sasa zimeanzia hapo. Na ninapenda kumpongeza sana Bwana Julius Malema. Julius Malema ni mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Afrika ya Kusini. Nchini Afrika Kusini, EFF nafikiri, yeah, Economic Freedom Fighter nadhani ndio kirefu chake. Kwa hiyo napenda kumpongeza kwa sababu naye katika hili, kwa sababu Ramaphosa alitaka kupeleka jeshi mtaani, naye huyu Julius Malema akasema mkipeleka jeshi na mimi nitaamuru wafuasi wangu waingie mtaani. Yaani katika, na ukumbuke huyu ni wa chama cha upinzani, lakini katika hili ameona kwamba ngoja tuweze kusimama ili watu wasiendelee kuuawa, kwa sababu ukipeleka jeshi mtaani, jeshi linaenda kupigana na waasi gani? Yaani linaenda kupigana na nani? Ndio hii nasema viongozi wetu wa Afrika hawatupendi. Ramaphosa yupo kwa ajili ya wakubwa ambao ni wazungu. Hajali kuhusiana na watu wake wanauawa sasa hivi pale. Hajali kuhusiana na watu wake ambao wanaandamana alafu wanapigwa na nini. Watu 200, imagine mpaka hivi tunavyoongea, watu 200 tayari wameshakufa ndani ya Afrika Kusini. Lakini huku kwetu tunaambiwa kiongozi kama huyu achukuliwe apelekwe The Hague kwa sababu tu sijui alitumia madaraka vibaya. Na huyu kiongozi akipelekwa The Hague, lakini hiyo mahakama hiyo ICC, je, wao wale wazungu nani amekuwa ni mwanachama wa hiyo mahakama ya ICC? Au ni viongozi wetu tu ndio ambao tunaambiwa kwamba wameandikishwa huko ili wao wapelekwe The Hague, lakini wao wazungu The Hague hawaendi wao. Na wao hata mtu akiwa na makosa kwao wanakuwa na kitu kinaitwa safe house. Sasa kwa nini Jacob Zuma kama ana makosa, kwa nini asiwekwe safe house? Kwa nini achukuliwe kwa hadhi yake? Unajua yule ni rais mstaafu, kwa hadhi yake achukuliwe apelekwe mahakamani. Ndio haya huku wengine tunaanza kuambiwa hii tunahitaji nini? Katiba mpya. Ndio hii. Na Afrika Kusini ukumbuke ina katiba mpya, lakini mambo yanayoendelea ndani ya taifa la Afrika Kusini ndio hayo yanayoendelea. Lakini hatushangai kwa sababu Afrika Kusini tangu zamani imekuwa ni, sijui tutaitaje, tutaita ni lango au tutaita ni, imekuwa ni nchi ambayo inatumiwa vibaya, hasa viongozi wanaopandikizwa pale ndani. Ndio maana unaona watu wengi sana wanakuwa na maswali kuhusiana na Mandela, Nelson Mandela, kuwa je, Mandela huyu ni Mandela halisi au alikuwa ni Mandela feki? Kwa sababu Mandela halisi aliyekuwa anapigania uhuru, Yaani hakuwa ni huyu aliyeko sasa hivi. Kwa je, ni nani asiyejua kuwa Afrika Kusini kama Afrika Kusini ni kuna kodi ambayo Waingereza wanatumia. Ile ni mali ya Malkia wa Uingereza, hiyo Afrika Kusini ni mali ya Malkia wa Uingereza. Kuna kodi ambayo wanaitumia ni Babylon, wanaita Babylon, ambayo imekuwa ikitumiwa na Uingereza ikiwa na maana ya Babies of London. Na haya mataifa yote yaliyotawaliwa sasa na Mwingereza ndio hayo yanafahamika kwa hiyo kodi ya Babylon ambayo ni Babies of London. Na mataifa hayo sasa ni kama vile Canada, ni kama sehemu hiyo, Canada ni sehemu ya Babies of London. Marekani pia ni Growing Baby of London, Marekani kama Marekani. Australia ni sehemu pia ya Uingereza, lakini pia Afrika Kusini ni sehemu ya Uingereza. Ndio maana unaona kwa lugha nyepesi tunasema Nelson Mandela aliwauzia nchi wazungu. Kwa nini aliwauzia nchi wazungu? Kwa sababu hii Afrika Kusini ni baby of London, kati ya zile nchi ambazo ni babies of London. Ndio maana hivyo tunasema. Kwa maswali yanayokuwa yanaulizwa na watu kuhusiana na je, huyu Mandela aliyekufa mwaka juzi, hiyo ilikuwa 2018 nafikiri. Je, ni yeye yule? No, inasemekana kama yeye yule original alikuwa amekufa mwaka 1987. Huyu alikuwa ni Mandela fake, Mandela wa kutengenezwa. Kwa hiyo Afrika Kusini imekuwa ikienda hivyo, ikienda hivyo, ikienda hivyo. Lakini inawezekanaje wewe kama kiongozi ukakubali watu wako wanakufa? Na habari hizo wewe yani mpaka unaamua eti ngoja nitapeleka jeshi. No, utapelekaje jeshi? Unashindwaje kuongea na mahakama? Mahakama kuwaambia no jamani, na wale watu hao wanaoandamana hawajakataa kuwa Jacob Zuma asishitakiwe. Hawajakataa. Lakini wanachokikataa ni Jacob Zuma kumchukua ile jimbo la KwaZulu Natal, kwa Natali Zulu kule, kumpeleka. Yani wanachokataa ni Jacob Zuma kuchukuliwa apelekwe gerezani, na kwa hadhi ya kiongozi alivyokuwa. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa taifa, aliongoza hilo taifa la Afrika Kusini. Kwa hiyo hii ndiyo maana ambayo sasa tunaweza tukaiona kuwa Afrika viongozi hawawapendi watu wao. Afrika wapo viongozi kwa ajili ya maslahi ya wazungu, na sijui hii itaisha lini, sijui hii mifumo itaenda wapi. Na hao hao wazungu ndio hao wamekuja kutuulia wazalendo ndani ya nini, ya Afrika. Hao hao wazungu ndio wanaua wazalendo ndani ya nchi zao. Hao hao wazungu ndio walimuua Gaddafi kule. Okay, walipomuua kule Gaddafi, sasa huyu kama wanasema huyu Jacob Zuma ametumia madaraka vibaya. Je, George W. Bush alitumia madaraka vizuri? Tony Blair wa Uingereza alitumia madaraka vizuri kwenda kuvamia Iraki, kwenda kuua wanawake wasiokuwa na hatia, kwenda kuua watoto wasiokuwa na hatia kwa kigezo tu cha kusema Saddam Hussein anatumia silaha za nini, za nuclear. Je, wao hao wakina Obama si ndio walitakiwa washtakiwe kwa kutoka kule Marekani kuja kumuua mzalendo wa Afrika Gaddafi hapo Libya? Si hao ndio walitakiwa washtakiwe? Lakini Umoja wa Afrika upo na unaangalia tu. Umoja wa Afrika upo na hauwezi ukasema chochote kile. Umoja wa Afrika upo ndivyo hivyo. Haya, tumesikia Eswatini, zamani ilikuwa inaitwa Swaziland. Okay, wale jamaa wamemtimua yule nini, yule mfalme. Sasa hivi ni fujo inayoendelea huko Eswatini. Na watu bado wanaendelea maandamano, waenda kuchoma vitu. Yaani sielewi. Na watu wa Eswatini na wao wanachokitaka, wana demand democracy, kuwa waondoe ule utawala wa kifalme, waingize utawala wa hawa nini marais. Lakini hiyo yote unajua tu kuna sumu imetokea mahali fulani ndio imeingia huko. Kwa hiyo hii ndio Afrika yetu ambayo viongozi wetu hawatupendi. Viongozi wetu wa Afrika hawawapendi watu wao, naweza kusema hivyo. Na hii yote ni programming. Hatuwezi kuwalaumu sana viongozi wa Afrika, lakini ni programming ya hawa wakoloni. Ndilo tatizo hapo linapokuwepo. Lakini kama viongozi wetu wangekuwa wanatupenda, wasingekuwa wanaruhusu haya yaweze kutokea. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu, Sijui huko itakakofika, lakini nitoe wito kwa huu Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika, saidieni vitu vya namna hii. Mnakaaga kwenye vikao vyenu mnasema ngoja tumalize uhasama, tumalize mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, lakini hayaishi. Kwa hiyo mimi ninaomba Umoja wa Afrika, mkikutana huko kaeni na ubaya huko, hamruhusu watu wengine waingie. Dr. Arikana yule mwanamama alitaka kuingia awe ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, na yule mwanamama ni mzalendo kweli kweli ndani ya Afrika, lakini bado mlimkatalia asiingie huko, asigombee huko. Kwa nini? Kwa sababu mnajua akiingia huko Afrika tumeshaikomboa tayari. Akiwa ndio mwenyekiti wa nini wa Afrika tayari Afrika tumeshaikomboa, kwa sababu amekuwa akiongea sana dhidi ya mabeberu wanavyokuja kuiba rasilimali huku kwetu na kutoroka nazo nje. Lakini mnataka anayetakiwa kuwa pale mwenyekiti lazima awe ni kiongozi, lazima awe ni rais kwenye nchi fulani. Matokeo yake ndiyo hayo, hatuwezi kufanya chochote. Umoja wa Afrika upo na walioko pale ni wazee tu wamekaa, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Ni watu wachache angalau wanajaribu kuongea ongea, angalau unaweza ukawasikia. Kwa hiyo hii ndiyo Afrika yetu. Tunatakiwa kuamka sisi kama vijana huku mbeleni, tunatakiwa kuikomboa Afrika, kwa sababu Afrika iko mikononi mwa watu au viongozi ambao sio viongozi wazalendo. Wazalendo ni wachache na wakitokea wanauawa haraka sana. Ndio maana viongozi wengine wa Afrika wanaogopa kuwa wazalendo, kwa sababu wakiangalia Gaddafi aliuawa, wakiangalia sijui Lumumba aliuawa, wakiangalia nani huyu alikuwa anaitwa Sekou Toure aliuawa, Haile Selassie aliuawa, Magufuli ndivyo hivyo. Na wao wanaogopa, wanasema basi ngoja tukae. Lakini viongozi wa Afrika wangekuja pamoja wakakubaliana kwamba tuje tuwe kitu kimoja, sidhani kama watu wangeendelea kutuchezea akili zetu sisi. Wanatuchezea akili zetu, wanatuibia mali. Magufuli alikuwa anaongea siku moja, yani wanakuibia mali, wanachota mchanga wenye nini madini, alafu kabisa na tunawasindikiza na polisi, ni mali yako nini, unawasindikiza wezi wanaokuibia mali yako, ili hayo makontena waende wakapakia wayapeleke Ulaya. Yakifika Ulaya kule hata hawasemi kwamba walipata nini kwenye yale makontena. Lakini hii yote ni nini? Ni kwa sababu wao kule nje ndio wanao control huku kwetu huku Afrika. Ndio hii kidogo ukikaa unakuja unatishiwa, tutakufanyia vikwazo vya kiuchumi, sijui tutafanya hivi na hivi. Kwa kina Mugabe, unakumbuka Mugabe alijaribu kusimama, wakamwambia tutakuwekea vikwazo vya kiuchumi, na kweli nchi ikaporomoka. Kwa viongozi wengine wanaogopa, inabidi tu waseme ngoja tushirikiane. Lakini kiukweli anayeumia kati ya sisi Afrika na wale kule wazungu ni sisi ndio tunaumia. Kwa hiyo ndio Afrika yetu hii. Basi mimi nikushukuru sana, asante kwa kuendelea kunifuatilia.